يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يوم النحر يوم العيد الأكبر إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا هل بلغت؟ قالوا بلغت يا رسول. فقال اللهم فاشهد. Anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siku hiyo, hakika ya damu zenu, hakika ya mali zenu, hakika ya heshima zenu ni vitu vitukufu sana, msivichezee, msithubutu kugusa vitu hivyo. Muislamu wala asiyekuwa Muislamu asiguse damu ya mtu. Damu ya mtu ina dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiguse mali ya mtu, mali ya mtu ina dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile akasema asiguse heshima ya mtu. Vitu hivyo vina heshima, ka hurmati shahrikum hadha, kama heshima ya mwezi huu wa 12. Fi baladikum hadha, katika mji mtukufu wa Maka. Maka ndio mji mtukufu dunia nzima, ndio mji wa kwanza kwa utukufu. Fi yaumikum hadha, na siku yenu hii ya leo. Sasa wewe unaweza ukasikia mtu anamsema mtu ambaye bari, hayo anamsemea hayapo. Sema bwana, hayo unayosema si kweli, unamsemea uongo. Napata dhima mbele ya Mungu. Kwa nini usimfuate? Ukienda ukamuuliza, bwana, watu wanasema 1 2 3, hizi habari zikoje ndugu yangu? Mimi nikosa la kusema. Lakini sisi uwezo huo tumekosa. Unapata maneno kwenye kijio cha kahawa, leo nimekuja na mtu atuambie bana kuna 1 2 3. Subhanallah, umma gani huu? Na ni umma gani wewe unasikia aibu ya Muislamu kisha unaona raha kusema mbele za watu? Unapata nini? Huoni kusikia mwenzio kafanya jambo la aibu, Mungu na mtume hawataki, kisha wewe unasichukua zile aibu unazipeleka kwa watu wengine. Kwa nini usiingie katika moto? Kwa nini usiende ukaadhibiwe? Ulimi wako umekosa adabu. Kusema maneno ya uongo, maneno huna elimu nayo, ni kitu kimelaaniwa sana katika dini yetu.
وسلم وبارك.